Karibu mwanamichezo, hapa ni Dar es Salaam, uwanjani Azam Complex Chamazi, ambapo mchezo wa ligi kuu kwa raundi ya pili kwa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo huo utachezeka hapa majira ya saa 1 usiku, na hii ndiyo hali ilivyo katika uwanja huu wa Azam Complex. Nje ya uwanja, ikiwa mashabiki tayari wamekwisha kufika kwa wingi, wakiendelea kukata tiketi na kujiandaa kusubiri mchezo rasmi majira ya saa 1 usiku katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Mchezo wa leo kwa Young Africa utakuwa ni mchezo wa raundi ya pili, ikiwa Young Africa tayari walikwisha kucheza mchezo wa kwanza hapa hapa Azam Complex dhidi ya KMC na wakatoa dozi nzito ya magoli 5-0, ilikuwa ni 5G ya maana. Na leo wanashuka dhidi ya JKT Tanzania. JKT ambao wamepanda ligi msimu huu wanakwenda kukutana na Yanga ya Gamondi ambayo yeye anachokitaka katika matokeo yale ya dakika 90 ni magoli mengi kufungwa, ikiwa wanatawanya magoli kwa kina Stephen Aziz, Zizou Pacome, Hafiz Konkoni, Maxi Mpia Nzengeli. Sasa leo ndiyo siku ambayo washabiki wa klabu ya Dar es Salaam Africa, wanachama, wapenzi wana soka la Tanzania watakwenda kuangalia kwa hamu kubwa kwamba kile ambacho walikifanya katika msimu uliopita, je, kitafanyika na msimu huu 2023 2024? Lakini pia katika mechi ya KMC kile ambacho walikifanya leo tena kitafanyika katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania, ama wananchi watakwenda kushindwa kufanya kile ambacho walikifanya katika mechi iliyopita. Wengi wanatamani kuona matokeo makubwa zaidi, huku mashabiki wakitamba katika mitandao ya kijamii wakisema leo huenda wakashinda si chini ya goli 5 kwenda juu, na leo iwapo watashinda, basi itakuwa inawapa confidence zaidi na kuwafanya waweze kurejea katika nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi kuu. Ikiwa jana Azam kwa ushindi wa magoli 3-1 waliweza kumshusha Simba kwenye nafasi ya pili akiwa na pointi 6 huku akiwa na magoli 6, lakini ameruhusu magoli mawili ya kufungwa. Azam alishinda game ya kwanza goli 4-0, akaja akashinda 3-1, hivyo ana goli 7 akiwa ameruhusu goli 1. Young Africa ambao wanashika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza mchezo mmoja wakiwa na pointi 3, wana magoli 5, hawajafungwa goli lolote. Ndio leo sasa ushindi wowote kuanzia magoli 3 utawafanya Dar es Salaam Young Africa waweze kurejea katika nafasi ya kwanza ya NBC Premier League 2023 ikiwa ni raundi ya pili, lakini ushindi wa goli 3 basi usiwe bila kuruhusu goli lolote. Leo Hafiz Konkoni, Stephen Ki Aziz, Mudathir Yahya Bas, Zizou Pacome, Maxi Mpia Nzengeli, Jizid Kapele Moloko, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Djigui Diarra wana kazi kubwa kuifanya. Wanakwenda katika mapumziko haya ya kupisha michuano ya kimataifa kwa maana ya kuwania kufuzu AFCON 2024, basi wapo kileleni kwa maana timu zote zinakwenda kumalizia raundi ya pili, alafu zitakwenda mapumziko ya kusubiri kufuzu AFCON 2023. Mara baada ya hapo ligi kuu itakuwa imesimama kwa siku chache, lakini yote kwa yote mimi nilikuwa nakujuza tu, na hii ndio hali halisi ambayo ipo hapa Azam Complex nje ya dimba ambalo litatumika katika majira ya saa 1 usiku, Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Lakini kwa historia inaonyesha Young Africa wamekutana si chini ya mara 5 na JKT Tanzania, lakini JKT wameambulia sare mara moja huku wakipokea vipigo mfululizo kwa Young Africa mara 4, ikiwa mchezo pekee wa mwisho Young Africa waliibuka kwa ushindi kwa goli pekee ambalo liliwekwa nyavuni na Yakuba Sonye Burkina Faso, ambaye kwa sasa anacheza kwenye klabu ya Atasol ya Somalia. Hivyo basi leo wananchi wanakwenda kuitafuta zile alama 3 muhimu ili waweze kujihakikishia vyema zaidi kuweza kuchukua taji la NBC Premier League, ikiwa msimu huu hawakuanza vyema zaidi kwa maana walipoteza ngao ya jamii kwa mahasimu wao wekundu wa Msimbazi kwa mikwaju ya penalty. Tunaweza kusema haikuwa bahati, lakini sasa hii ndio hali halisi ya hapa Chamazi, na leo ndio siku ile ambayo wananchi wanakwenda kutafuta alama 3 ili waweze kurejea kwenye nafasi ya kwanza ya NBC Premier League kwa msimu 2023 2024, kwa maana timu zote zimekwisha kucheza mechi mbili, lakini wamesalia wananchi na JKT Tanzania. Leo ndio mechi yao ya pili. Uwanja ni Azam Complex, mwenyeji ni Dar es Salaam Young Africa.
Mwenyeji ni Yanga na mgeni ni JKT Tanzania. Nini maoni yako wewe kama mdau wa soka? Unatabiri matokeo ya mwisho full time Young Africa, nani atakuwa mshindi kati ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania? Ama magoli yatakuwa ni kuanzia mangapi? Au kocha Miguel Gamondi atakwenda kuirudisha ile 5G ambayo walikutana nayo KMC katika uwanja huu huu, na uwanja huu pia wamepokea watu wengine 5G ya maana Astas kutoka Djibouti na kuweza kuondosha kwenye hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na wananchi wamesonga mbele kwenda kucheza dhidi ya El Merreikh kutoka Sudani, ambapo mchezo wao wa kwanza, tetesi zinasema mchezo wa Yanga dhidi ya Astas hiyo El Merreikh kutoka Sudani umehamishwa kutoka Rwanda na kupelekwa Morocco, maana El Merreikh watakuwa wenyeji na mchezo wa pili wa marudiano utapigwa hapa hapa Azam Complex. Young Africa wanazidi kuzoea zaidi uwanja wa Azam, ambapo katika misimu iliyopita walikuwa wakifika hapa Azam Complex kucheza michezo yao ya nyumbani kwa mara moja kwa msimu, ikiwa ni mechi ya ugenini ya Azam FC, lakini mechi nyingi walikuwa wakicheza Benjamin Mkapa Stadium ambao ndio uwanja wao wa nyumbani. Sasa wamehamisha makazi na Azam Complex ndio imekuwa nyumbani. Wananchi wanazidi kulitawala soka hapa Azam Complex, ikiwa wamezidi kushusha na kuzoea nyasi za Azam Complex ambazo ni nyasi bandia. Hivyo leo JKT Tanzania wanayo kazi kubwa ya kumzuia kocha Miguel Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Africa, ambaye anataka wananchi waburudike, lakini kwenye kuburudika ama burudani ambayo wanaipata kutoka kwa wachezaji wao, lakini vile vile wapate matokeo ya magoli mengi zaidi, ikiwa ana hamu kubwa ya kutaka kurejesha ufalme wa Young Africa ambao umeachwa na Nasreddine Nabi, huku ndoto na malengo yao makubwa ni kufanya vizuri zaidi kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, licha kutanabaisha kuwa wao malengo yao makubwa ni kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Labda tu nikukumbushe, msimu uliopita walicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini waliingia kwa malengo ya kwamba wanataka kufika katika hatua ya group stage. Kubwa zaidi, wakaenda mbali zaidi, wakavuka malengo ambayo walikuwa wameweka, na ndicho ambacho lakini pia msimu huu wameweka target kwamba wanataka kucheza hatua ya makundi, lakini ikiwezekana waende mbali zaidi na kuacha historia na alama kubwa ya Dar es Salaam Young Africa. Mchezo utakuwa ni NBC Premier League, majira ni saa 1 kamili usiku, uwanja ni Azam Complex Chamazi. Weka maoni yako wewe kama mdau, mwanachama na mshabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, unatamani kuona leo wananchi wakishinda goli ngapi katika uwanja huu ambao wanaotumia kama uwanja wa nyumbani, ikiwa dimba la Benjamin Mkapa Stadium lipo katika marekebisho ili kuweza kukidhi vigezo ambavyo vinahitajika na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, lakini pia FIFA kwa ajili ya michuano mikubwa barani Afrika ambapo itaenda kufanyika katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa na hata kuweza kutumika pia katika ligi mbalimbali ambazo zitakuwa zikihitaji timu kuja kutumia uwanja huo ambao umekuwa ukitumika, lakini pia katika michezo ya timu za taifa za East Africa ikiwemo Burundi ambao uwanja wao haujakidhi vigezo vya kutumika katika michuano ya AFCON.